Good afternoon, Lagos. It's a beautiful rainy day in the city of Lagos, and you're listening to 99.79 FM. My name is Dolapo, and I have some exciting news. The king of the Swahili Coast is in Lagos today.
E bwana, tunaweza kusema kwamba Diamond Platnumz Simba tayari ameshabarikiwa na tayari Mwenyezi Mungu kashampa kile kitu ambacho yeye alikuwa akikitafuta kwa muda mrefu sana, kwa sababu the way ambavyo umekuwa ukiona zile route, lakini pia vile vitu ambavyo wamekuwa akivifanya vimekuwa vikionekana kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao for sure ni kama vile wameshindikana, lakini kama utakuwa unaona unakosea sana kusema kwamba neno kushindikana, basi unaweza kuona tu kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao tayari wameshakuwa na legacy kubwa, lakini ukiachana legacy kubwa tayari ni watu ambao wameweza kuwa na mafanikio. Yes, unaweza kuona clip hiyo hapo ambayo nimeweza kukuwekea ambapo Diamond Platnumz tayari ameshatangaza hali ya hatari na kuweza kushusha video moja baada ya moja katika albamu yake ya Poa. So bwana, Diamond Platnumz unamuona inaanza flight jet, lakini unamuona akiwa yeye pamoja na jamaa mmoja, lakini wote wakiwa wamevaa uking na Diamond Platnumz akiwa na msafara mkubwa sana, lakini pia huyu mwanadada akisema kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanamsubiria King ambaye ni Diamond Platnumz kuweza kufanya kile kitu ambacho yeye anataka kufanya naye. Msafara wa pikipiki mbili, magari kama yote, ndicho kitu ambacho kimekuwa kikionekana katika msafara wa Diamond Platnumz. By the way, unaweza kuona pesa ambazo amekuwa akizitumia Diamond Platnumz, moja kati ya pesa nyingi sana ambazo ndicho kitu ambacho kimekuwa kikimfanya yeye aweze kukua siku hadi siku, kwa sababu amekuwa akitumia pesa nyingi sana na kuhakikisha tu kwamba kila kitu kwake kinaweza kwenda sawa. Huwa ni moja kati ya albamu ambayo imeweza kufanya vizuri sana. Tumeona Fine ikiwa na video yake, lakini pia tumeona Nitasubiri ikitoka video yake, na mpaka sasa hivi kuna video nyingine ambazo zinakuja nyingi sana. So Diamond Platnumz amekuwa akifanya poa na watu wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao si lazima ubishane nao sana wala si lazima wewe uongee sana, kwa sababu the way ambavyo Diamond Platnumz ameweza kufanya ama ameweza kutengeneza, tunaweza kusema ameweza kutengeneza brand yake kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo sasa hivi kila kitu ambacho amekuwa akifanya ni kama vile ni mwendelezo tu wa vile ambavyo yeye amekuwa akikifanya. Na Diamond Platnumz lazima uelewe tu kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wako real, lakini pia amekuwa wakijua kitu gani ambacho amekuwa akifanya, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kimsaidia Diamond Platnumz aonekane ni bora day after day, na kitu hicho hapo basi kitaendelea kuwa bora kwake na ataendelea kuwa mmoja kati ya watu ambao ni mashuhuri sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao lazima wapendwe na wataendelea kupendwa. So unaweza kusema chochote kutokana na situation hiyo hapo. Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.